Rafiki yako anaweza akawa anafanya mambo ya hovyo kabisa, lakini kwa sababu rafiki yako unaogopa kumwambia, anaweza kasirika na urafiki wenu ukafa, na wewe utakupoteza rafiki yako, unaamua kukaa kimya. Unajua bwana, anaweza nikamwambia akajihisi vibaya, kwa hiyo wewe uchune tu. Hapa rafiki unamwangamiza rafiki yako kwa urafiki wako. Unakaa kimya, anakuwa imamu kama mimi ni mlevi, na wewe rafiki yako unamstiri, tafanya sasa shehe wangu bwana, eh? Lakini jambo hili kwa adui halipo. Adui atamlipua. Wewe kuna imamu hapo? Kuna imamu hapo. Mlevi mkubwa wewe, mlevi jana alikuwa analea pombe pale. Mimi yule hata imamu sali yule mlevi. Kama unabisha njoo saa fulani muone. Ukasikia bwana, jamaa anasema na wewe mlevi wewe, kweli mimi nalewa pombe. Du. Wakijua watu kwaje unaacha kulewa pombe. Ukiacha kulewa pombe hapa umemwogopa adui of course. Kasaidia wewe kuacha pombe kwa sababu unajua atakuadhiri na uwemo wako utatoka au heshima yako itaisha. Kwa hiyo adui hapa amekusaidia kusaidia.